Tuingie kwa neno. Kitabu cha Wafilipi 3 aya 7. Ni aya 7 peke yake, tufunge Biblia.
Wafilipi 3:7 inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Angalia, wiki hii tunajifundisha kitu inaitwa utakatifu na kujiandaa kwa sababu ya unyakuzi. Mimi nataka kueleza ingredients. Ingredients kwa Kiswahili ni nini? Kama unasema leo nimekula nyama, leo nimekula nyama, hujakula nyama, kuna kitunguu imekatwa, tomato imekatwa, mafuta imewekwa, ile ndio inaitwa ingredients, ndio inafanya nyama ikuwe tamu na ikuwe nini? Nyama. Sasa hii utakatifu ina ingredients zake. Ina nini? Kiswahili, kuna Kiswahili moja nilifundishwa Bukoba. Viungo. Asante sana kwa hiyo Kiswahili. Ina viungo vyake. Wakristo wengi tunaangalia utakatifu, hatuangalii viungo vya utakatifu. Ndio maana utakatifu wetu haina ladha. Kwa sababu hii nyama amechemshwa tu akaekwa, ijakatwa katwa, ijakarangwa vizuri, ijaungwa. Utakatifu ambao haijaungwa si utakatifu mzuri. Utakatifu ambao hujaungwa, ndio mchungaji amesema ile. Unaweza vaa nguo mrefu, ukavaa kilemba, ukafanya kila kitu na ukaenda wapi? Kuzimu. Kwa sababu gani? Ile kuungwa viungo ijapatikana sawasawa ndani yako. Hata Bwana akiangalia anaona tu kanyama ambayo haijaungwa. Bwana asifiwe sana. So leo nataka kuongea kiungo, na kiungo moja ambayo nitaanza nayo siku ya leo ni kuacha na kuvumilia kwa sababu ya Yesu Kristo. Utakatifu kama hujawacha huku umebeba makorocho korocho yote. Sisi tunaita makorocho, sijui ni mnaita nini. Ati wewe ni mtakatifu. Haleluya, hosana. Tukiangalia huku juu umebeba makorocho yote. Haiwezekani. Lazima kwanza uache. Mimi siku moja nimeingia kanisani bwana. Oi, hii nasemaga kila pahali mimi naenda. Kwa rafiki yangu anaitwa Apostle Martin Suna, ni Muganda. Nimekaa bwana pale mbele. Hey, nimeomba, nimefunga. Wacha mwimbaji pepo imwingie. Unajua waimbaji pepo tu inawaingia. Ameshasema geukia jirani yako. Dada moja alikuwa amekaa karibu na mimi mzito, amevaa skati imefika huku, amenigeukia. Alafu ameanza hiyo nyimbo Zembe la Moyo kile kile, dada amenikamata kwa ibada. Sijui nyimbo imetoka wapi Zembe la Moyo, hata mimi sijui. Inaimbwa hivyo. Inalingana. Sijui anataka kuweka high five na mimi bwana, anainua mpaka mguu. Zembe la Moyo kile kile. Aha. Nikaangalia nikasema leo shetani amewasili mwenyewe, hajatuma malaika wake, amekuja. Naongea ukweli? Naongea kitu iko. Tumeruhusu. So kuna viungo mchungaji. Kwa sababu gani hiki kitu inatendeka kanisani? Kwa sababu tumeambiwa na wahubiri tukuje vile ulivyo. Kama wewe uko na zembe la moyo wako, kuja naye. Halafu tena mwimbaji mapepo zimemwingia, anasema zunguluka, zunguluka, zunguluka. Dada ananizungukia sasa pale. Nikauliza jirani yangu tulikuwa naye hapa, unaona Mungu? Akaniambia nasikia uwepo. Nikamwambia hiyo ni ya shetani. Nikatoka nje mimi kabisa. Unaweza kuona nasikia uwepo na ni ya shetani. Kwa sababu gani mchungaji? Tunajifundisha utakatifu alafu tunakuja bila ya ingredients, tunakuja vile ilivyo. Kabla hujaanza kujiita mtakatifu, rafiki yangu, kuna randa lazima upitie, kuna vitu lazima iondolewe ondolewe, lazima kuna uchafu itatolewa tolewa. Ndio ukiingia pale ukisema sasa namgoja Bwana. Hey! Si bibi harusi siku ya harusi anangojaga bwana yake? Na wauliza swali, bibi harusi anangojaga bwana yake ama ngoji? Akitaka kwenda kwa hiyo harusi anaendaga na kaptula na viatu ya mpira. Alafu aseme sasa simba, simba siku ya harusi. Siku paka namna anavaa, siku na heshima paka vile anatembea. Anaenda akizurura na wanaume wengine akiwaambia, leo ni harusi yangu, unaonaje? Anakaa ati leo ni harusi yake na amekaa. Harusi itaanza saa 8, huyo ni dada. Inawezekana?
Haiwezekani. Kama ni kuolewa, kuna utoto lazima awache kwanza. Hata kwa simu yake kuna namba ya vijana lazima afutefute kwanza. Ukweli ama uongo? Hata sisi kabla hatujaingia kwa hii kitu inaitwa utakatifu, mchungaji, kuna vitu lazima tuache. Lazima, hatuwezi kuingia nayo. Alafu tunaambiwa sasa tunamgoja Bwana, tunamgoja Bwana kivipi? Na tumebeba makolokolo yetu yote. Sisi tunaita makolokolo huko kwetu Kiswahili ya mtaani. Tumebeba matakataka yetu yote. Hatuna uvumilivu. Kitu ya kwanza kabla hujaanza kujiita mtakatifu, kuna vitu lazima uache. Kuna kampuni lazima uache. Kuna marafiki lazima uache. Kuna njia lazima uache. Kuna tabia lazima uache. Kwa sababu gani? Unajua watu wanashindwa kuacha. Nitasema hii statement na sirudii tena. Wakristo wengi hawampendi Yesu, wanamuogopa Yesu. Oh, nisipookoka nitaenda kuzimu. Unajua, si kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kuogopa kuzimu ndo wameokoka. Sijui kama mmenielewa. Kwa sababu ya kuogopa kuzimu. Sasa hatuna ile uvumilivu ya kumvumilia Bwana, ya kumsubiri Bwana. Kwa sababu Bwana amesema tu neno moja ya kwamba atarudi. Maana atarudi ni nini? Maana atarudi ni subirini. Ni subirini. Unamsubiri vipi? Ndio maneno hayo sasa. Unajua tuko na Wakristo bwana. Wacha niseme hii na mnikasirikie. Mimi niko na ibada sijui tatu tu peke yake, nitaondoka niende zangu Somalia. Kuna Wakristo Jumatatu, Jumapili, haleluya hosana, haleluya hosana. Jumatatu, amen, unastahili kuabudiwa. Jumatano sasa betri imeisha, unastahili kuabudiwa. Alhamisi, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Ijumaa, Azam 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 Azam, unastahili kuabudiwa. Yale tatu, ile mzunguko hatujui wako wapi. Hata Mungu anawangojea Friday ndio anajua ni wake. Hapa katikati hana uhakika. Sasa mmeshaanza kunikasirikia. Sawa bwana. Kwa sababu gani? Hatuingii vile inatakikana. Hii kitu inaitwa Bwana wokovu, hii kitu inaitwa utakatifu. Tunaingia tukiwa tumefunga macho, tumeacha kila kitu. Paulo anasema ninayahesabu kuwa hasara. Macertificate yote tunahesabu kuwa hasara. Pesa tuliyokuwa nayo tunahesabu kuwa hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo usiokuwa na kifani. Si ya kwenda mbinguni, hapana. Kuna upendo tuko naye ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunampenda sana kiasi ya kwamba hata chochote kikija, hakuna kitu itatutenganisha na upendo wake. Hiyo ndio inatufanya tuwe watakatifu. Adam Haji, unataka kwenda kuzunguka? Ndio. Mbona uzunguki? Nampenda Yesu Kristo. Adam Haji, unataka kudanganya? Ndio. Mbona udanganyi? Nampenda Yesu Kristo. Yaani mwili nataka, lakini kuna ile upendo hainiruhusu nifanye kitu ambayo mpenzi wangu hapendi. Mwili inataka kuvaa suruali fupi, lakini upendo unasemaje? Vaa ndefu. Sasa ni wewe utafuata hiyo mwili ama utafuata hiyo? Ndio maana utakatifu. Ndio mchungaji amesema, narudia kwa sababu mimi si mwalimu, wacha ni mkopi. Shuleni tu ndio hairuhusiwi kukopi, kwa mahubiri inaruhusiwa, wacha ni mkopi. Sasa mahubiri yangu inaenda hivyo, msijali. Lakini amesema kitu mimi nikajua. Akasema utakatifu, I wish you repeat it to me. Kuna neno ulisema unalazimisha hii mwili inasikia neno mpaka inatii neno. Si ndio umesema hivyo? Na ndio inatakikana. Na tuna kizazi ambacho kimeshaamua tayari. Kama wewe hujaamua ni shauri yako, lakini wengine sisi tumeshaamua. Hii njia sisi tunaenda, tutaenda vile Yesu anataka, si vile sisi tunataka, si vile miili yetu inataka, vile mpenzi wetu anataka.
Si ndio bwana? Umesema kuhusu mfume dume. Haya, mnachukia mfume dume, hamchukii? Tunaichukia. Mbona mnafanya? Mpenzi wetu anataka. Mimi najibuge watu hivi. Mimi ndio jawabu yangu. Juu mimi si mwalimu kama huyo. Huyo atakutolea mavazi. Mimi sina vazi. Unaniuza Adam Haji, mbona ufanye, unataka kufanya hivi? Nakwambia ndio. Mbona ufanye? Mpenzi wangu ndo ametaka. Imeandikwa wapi? Aliniambia kwa bedroom. Si ni mpenzi wangu? Ameniambia kwa bedroom kwa maombi. Si ndio bedroom ndio wapenzi wanaongeaga? Si ndio maombi kwetu? Si ndio tunaombaga? Si ndio bedroom yetu? Si ndio hapo niliambiwa? Kwa hivyo hauna vazi, sina. Mambo ya mapenzi ni ya mapenzi. Nilikuwa kwa maombi nimezama, akaniambia sina vazi. Na ndio hivyo najibugu watu. Si ati sitaki kufanya vitu fulani, napenda. Adam Haji, kwa sababu gani? Sitaki kukwaza mpenzi wangu. Nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana. Hata kwa ndoa si kuna washarati? Si nyinyi mnasemaga mchepuko? Wako ndio hizo madhehebu zingine ambazo hazifuati sheria kamili. Sisi hatutaki kuchepuka bwana. Sisi tunataka kushika njia vile ilivyo. Haleluya. Kama hakuna chakula tupo, tumeolewa. Bwana asifiwe sana. Kama njaa tupo, tumeolewa. Paulo amesemaje? Ngoja ni copy vile huyo amesema. Paulo amesema tuende wapi bwana? Hatuna pahali ya kwenda, ndio sisi sasa. Vaeni nguo ndefu tunavaa. Kesho akija atuambie vaeni gumboot tunavaa. Hata kama kuna njaa jua tunatembea na gumboot. Kwa sababu gani? Sisi ni maiti, na maiti haisikiki watu wakiongea. Tumekufa ndani ya Yesu na tumefufuka na yeye. Hatusikii maneno ya watu. Sema amina. Salimia jirani yako unamwambia unaongea na maiti. Mwambie tu hivyo. Mwambie unaongea na maiti, hatusikii kile unasema. Maiti haisikiki kile mtu anasema. Shida yetu tuko hai sana kwa mwili. Lazima uamue. Ukiangalia mpenzi wako unamwangalia, hata shida unapitia unairuhusu, kwa sababu kuna upendo usiokuwa na kifani wa kumpenda Yesu Kristo. Ndio Paulo anasema. Kwa sababu gani usikii uchungu? Uchungu iko. Wai, uchungu iko. Lakini kuna upendo mwingine. Wacha nipitie uchungu kwa sababu ya upendo ni tamu. Ni tamu. Ni tamu. Unajua kwa Kiswahili nasema upendo usiokuwa na kifani. Kwa Kisomali nasema upendo usioisha utamu. Ndio nasema hivyo. Yaani kila wakati ni tamu tu. Si kama pipi unakula inaisha. Hii ya Yesu ni tamu tu, haishi. Kwa sababu inatoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Upendo inakufanya uwe mtakatifu. Kuna vitu vingine inaweza kuwa sijui Biblia sana, mimi sijui neno sana, lakini kuna upendo usiokuwa na kifani ninaielewa. Hiyo upendo ukiniambia geuka na geuka, ukiniambia piga saluti na piga, ukiniambia geuka na geuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo upendo usiokuwa na kifani, usioisha utamu wa kumjua Yesu Kristo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, hatukui watakatifu tu kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Unajua watu wengine wanafikiria tunataka kuwa watakatifu ndio tuende mbinguni. Sisi tunataka kuwa watakatifu kwa sababu Yesu Kristo tunampenda sana. Bwana mmoja wa Jehovah Witness amekuja kwa ofisi yangu akaniambia, Adam Haji, unazunguka ukihubiri, wewe unajua hakuna mbingu. Akafungua kitabu akanionyesha wanyama wazuri wazuri. Si mnajua hiyo kitabu yao? Wanyama wazuri wazuri. Akasema hapa dunia itabadilishwa. Akanihubiria, akanihubiria, nikamwambia hakuna shida. Akasema hapana, tuongee, nikuonyeshe, tubishane. Nikamwambia hakuna kubishana. Hapa ndo unasema itakuwa mbinguni? Akasema ndio. Nikamuuliza swali moja, Yesu atakuwa? Akasema ndio. Nikamwambia tosha. Ni Yesu akiwa Sumbawanga huko ndo mbinguni yangu, akiwa Mbeya ndo mbinguni yangu, pale yeye yuko. Mambo mingi mimi sijui. Mimi nimekuwa kwa Uislamu miaka yangu yote. Kitu ambayo imenifanya niokoke ni Yesu. Kilichonifanya niwe mtakatifu ni Yesu. Unaenda wapi? Pale Yesu yuko. Akija aseme na wachukua na wapeleka Sumbawanga, tutaenda huko huko. Wachawi watajua pale, watatoroka. Si tutaishi huko huko. Akisema ni mbinguni. Kwa hivyo nataka iwe kwa akili yako. Hatukui watakatifu kwa sababu tu ya kwenda mbinguni. Tunakuwa watakatifu kwa sababu tunampenda Yesu Kristo. Sijui nani namuongelesha. Wale ambao mnataka kuwa watakatifu ndio mtoroke kuzimu. Jamani. Wacheni niwaambie, tuna program kubwa zaidi.
ya kwenda mbinguni. Program. Ndio unavumilia na unakuta ile kitu sasa, vitu vya kukaranga karanga kuja kutengeneza utakatifu. Sisi hatuna. Tunataka tu kila kitu rahisi rahisi, rahisi rahisi, kila kitu rahisi rahisi. Kuvumilia hatutaki. Kwanza jana nimesema kwa redio, neno kuvumilia imeondolewa. Wacha mimi nikwambie. Mama moja tajiri ananipea pesa sana. Mimi watu wananipea pesa niende nihubiri Somalia. Juu Somalia ndio nchi ya pekee hakuna sadaka. Somalia leo watu watano wakiokoka, watano. Nyinyi mtapiga makofi, mimi nalia. Na mwambia Mungu apunguze, wabaki wawili. Kwa sababu ukishaokoka, number 1 unafukuzwa kwenu. Number 2, kama ulikuwa na bank zinafungwa zote, serikali inataifisha. Number 3, unatafuta uwawe. That means kambi yangu ina watu 72, watano wameongezeka kula na kulala. Yaani tunalisha. Sifikirie sasa hiki kitu, ngoja tusiende mbali. Hiyo ndio wokovu wa Somalia. Lakini kwa sababu tunafundishwa uvumilivu, tunaelewa sisi kuwa watakatifu lazima tuwe wavumilivu. Usipokuwa mvumilivu utakuwa muomba toba kila wakati. Kuna mama mmoja mimi namjua kwa kanisa moja Kenya, ana PhD ya kutubu. PhD, si certificate, si diploma, si degree, PhD. Haleti fungu ya 10, alafu mambo yakiwa magumu analeta fungu ya 10, anakuja kutubu. Baba ninatubu. Mambo yakiwa magumu aambiwe na mzee mmoja kuja tulale sote, analala. Alafu kesho yake yani ana PhD ya kutubu. Namtarajiaga nikihubiri, namtarajiaga aje. Na matarajio yangu Joy Fela atakuja tu. Kuna vitu Mungu haelewigi. Mimi nishafungiwa nyumba nikiwa na watoto. Watoto wakaniambia, baba, kwa sababu gani tumefungiwa nyumba? Nikamwambia nyumba haijafungwa ati kwa sababu hatuna pesa, ni Mungu ametumisi, anataka twende maombi. Tukaenda mlimani maombi mpaka pesa ikapatikana. Hey, saa ingine Mungu akikumisi anakuhitaji uende amekumisi sana, anahakikisha nyumba yako imefungwa. Wacha kulia, ni Mungu amekumisi. Wewe enda maombi bwana, kuja ukeshe kanisani hapa. Wamenikasirikia upande mmoja, wamefungiwa nyumba, wacha nitafute pale hawajafungiwa. Saa ingine Mungu akileta shida, mchungaji huwa ametumisi, anahitaji tusilie, tuje ibadani, mwambie Mungu, sasa umeniweza, godoro imeshafungiwa huko na kitanda, sasa wacha tukae na wewe hapa. Ndio shetani anachanganyikiwa, anasema huyu nimemfungia nyumba, badala alie, ndio huyu ameenda kumuonyesha Yesu Kristo upendo. Watoto wangu wananikumbushaga saa hizi wako university, namna tumefungiwa manyumba na sasa Mungu ametubariki na nyumba zetu, lakini tumefungiwa. Kila tukifungiwa. Unawakutaga hapo, mimi nimetoka kuhubiri, baba nyumba imefungwa. Naambia si mnajua. Haya, kila mtu jacket, Mungu ametumisi. Twende tukamwombe msamaha, hajatuona muda mrefu. Tunaenda kule, mwenye nyumba anaulizwa kwa hapa, anaambia nimesikia Haji akisema ya kwamba Mungu amewamisi, wanaenda. Siku moja mwenye nyumba akatushukisha, alikuja mwenyewe akasema nyinyi mnataka mimi nilaaniwe, hebu shukeni, shukeni. Akatushukisha, akatufungulia nyumba. Mimi vitu vingine hainitii si stress, atikufungia nyumba mimi hainipandishi hata blood pressure. Haya haya haya, mtoto wangu mwenyewe ashafukuzwa shule na sina pesa. Akaja akaniambia, baba, unajua sasa mimi nimefukuzwa shule, sina hata pesa, hujalipa hata shule. Nikamwambia sawa. Mamake akaniambia hatuna pesa. Nikamwambia sawa. Akaniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia labda Mungu anataka mtoto wangu ahubiri akiwa mdogo. Hebu twendeni tukahubiri hubiri. Tulihubiri mpaka school fees ikapatikana kule mbele. Mimi nilimwambia Mungu hakuna kitu itanisimamisha ati nangoja. Mimi naendelea mbele mbele, kama ni baraka itanikuta huko mbele. Kama ni chochote itanipata huko mbele. Nitakamata utakatifu wa Bwana. Nitaendelea na hii safari bila ya kulalamika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuvumilieni na Mungu awabariki sana.